Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Kajala Masanja Harmonize bana. Harmonize amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, ameshare video ya mwanadada Kajala Masanja bana akiwa anapanga nguo kodi za mwanakaka Harmonize bana, mpenzi wake huyu, meneja mpya huyu wa Konde Boy na meneja wa Konde Gang bana, na meneja wa Harmonize ameendelea kufanya usafi katika jengo lile la Konde Village bana, na Harmonize bana ameshare video na sisi na kuonyesha ni jinsi gani Kajala Masanja alikuwa anapanga, lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema mara mwingine anazungumza kwamba nani aliyopenda, nani amependa kama mimi, nani amefurahia kama mimi. Lakini kuna mwingine alikuja akasema ya kwamba Kajala sijapenda, maake unatufanya sisi wanawake kama vile hatujui mapenzi. Kimfano naambiwa bana uwe kama Kajala, yani umuige Kajala, utaanzia wapi? Lakini bana Harmonize bana ameshare video na sisi, tukaona tuisogeze video hiyo ili twende, hebu twende tukacheki video hii hapa ya Harmonize bana akiwa na Kajala akiwa anapangiwa kodi zake, nguo zake pale Konde Village. Twende tukacheki video kisha tunarejea.
Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Nataka kitu kimepangwa ni vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. New man now.
Baada ya kucheki video hii hapo bana, wadau na wenyewe walishusha komenti zao na kuzungumza kila mtu la kwake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba raha sana. Raha sana. Jamani, wangapi mmefurahishwa na hili kama mimi? Jamani, ni wangapi mmefurahishwa na hiki kitendo kama mimi? Lakini huyu hapa ya kwamba alikuja akasema kwamba vijana wenzangu tutafute pesa. Vijana wenzangu tutafute pesa. Msamaha huombwa kwa kupiga magoti kwa kweli. Msamaha huombwi kwa kupiga magoti kwa kweli. Vijana wenzangu tutafute pesa. Msamaha hauombwi kwa kupiga magoti. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, achana na hela na mapenzi, akaweka emoji ya kulia, akisha akaweka emoji ya love, ila I'm happy for you. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba tutakoma kama kipindi kile basi sawa. Tutakoma kama kipindi kile basi sawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Kajala anatufanya wanawake wengine hatujui kitu kuhusu mapenzi. Kajala anatufanya wanawake wengine hatujui kitu kuhusu mapenzi. Akaweka emoji za kulia, sijapenda. Akaweka emoji ya kulia. Imagine unaambiwa umuige Kajala mwenzio. Imagine unaambiwa muige basi Kajala. Konde sio Mtanzania. Konde sio Mtanzania. Huyu alikuja akasema kwamba Konde sio Mtanzania. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nyie mna uhakika huyu Konde ni Mtanzania? Lakini nyie mna uhakika huyu Konde ni Mtanzania au ni mtu kazamia pale Makonde pale, au ni mtu kutoka Msumbiji? Kwa sababu Msumbiji na Mtwara pale ni karibu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba penzi langu likifika mwezi, penzi langu likifika mwezi wa sensa naenda kutoa sadaka ya shukrani. Penzi langu likifika mwezi wa sensa naenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani, maana naonekana sijui mapenzi kisa Harmonize na Kajala. Penzi lake likifika mwezi wa sensa, ambao ni mwezi wa 8. Mwezi wa 6, kwa hiyo miezi miwili tu anaenda kutoa pesa ya shukrani bwana. Wewe mi wewe, wewe miniki wewe. Hatari sana wewe bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Nimefurahi sana jamani, utafikiria mi ndo Harmonize. Amefurahi sana, utafikiria yeye ndo Harmonize. Kuwa na mwanamke ndani raha jamani, kuwa na mwanamke ndani ni raha jamani. Utamuua Juma Lokole jamani. Huyu hapa alikuja akasema utamuua Juma Lokole, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani Harmonize akiongea Kiswahili kuna shida gani? Kwani Harmonize akiongea Kiswahili kuna shida gani? Lakini wapi Lokole jamani, wapi Lokole? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi huyu mtu aliyegundua pesa aliwazaga nini? Hivi huyu mtu aliyegundua pesa aliwazaga nini? Yaani hadi leo sijawahi pata jibu, maana kaleta vitu viwili kwa pamoja, shida sana, raha kidogo, sijapenda kwa kweli. Mtu aliyegundua pesa aliwaza nini? Eh? Oh, good thanks. Thank you. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mambo ya moto kila kona, mambo ni ya moto kila kona, bwana nyumba mwanamke. Huyu hapa alikuja bwana nyumba mwanamke, akaweka emoji za love. Ikawa haina mwanamke ni ovyo, ikiwa haina mwanamke ni ovyo ovyo tu. Lakini huyu hapa alikuja Kajala asingeweza kuchomoka mbele ya zile gari mbili. Kajala asingeweza kuchomoka mbele ya zile gari mbili za Range Rover. Team Lokole tumeumia sana. Huyu inaonekana ni Tommy Lokole bana, amesema ameumia sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Kajala kuwa makini na kamera. Kajala kuwa makini na kamera za Harmonize, atakunasa uko zako chooni. Huyu na huna habari, maana mapenzi yake yako sambamba na Snap. Kajala kuwa bana makini na kamera za Konde Boy. Hongera sana kakaangu, yani nimekupenda sana wewe, sio mnafiki, ni mkweli, hilo tu. Hongera sana kakake huyu bana, amempenda. Yes, sio mnafiki, ni mkweli tu. Hivi ndivyo mnavyojua kusimamia lebo, hawezi. Hivi ndivyo anavyojua kusimamia lebo, hawezi. Hivi tu anasema hivi ndo anaweza kusimamia, lakini lebo hawezi. Anavyojichekesha sasa kama chizi kaona ndugu zake. Anavyojichekesha bana, eh? Au sio? Kama chizi kaona ndugu zake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa afadhali sasa akatae Harmonize na hiyo miaka akubali tu, is fair less napendwa. Lakini huyu hapa Paula kashaona haya nyu, ipo siku atatamani kuonja, mie sijamjua shetani alivyo. Paula kashaona haya nyu, ipo siku atatamani kuonja, mie sijamjua shetani. Haya bana. Lakini mimi kuamini mpaka nimuone Kajala kaongea kitu simuamini kabisa, Rajabu. Mimi kuamini mpaka kuone Kajala ameongea kitu, yani yeye hamuamini kabisa, Rajabu. Sasa sio amuone, anajichekesha nini huyu Kajala? Anapozi suni sasa azubae wakose mtoto. Anapozi suni sasa wazubae wakose mtoto. Lakini huyu hapa mwingine alisema kwamba sisi wana bonyokwa tunaombeni wapi msamaha, tunaombea wapi msamaha? Sisi wanabonyokwa bana, tunaombea wapi msamaha? Watu ambao hawana kitu, huwezi kununua range. Lakini huyu hapa alikuja akasema mtoto kama kaona uume wa baba zeni anabaki kweli. Mtoto kaona uume wa baba zeni anabaki kweli. Njaa bora ukatwe kidole Zimbabwe Kajala. Bora kauze vidole kuliko kitendo alichokifanya. Ujumbe mi mmoja tu, ama mkae mguu mguu, achana na mkate.
Kila mwanaume atafute pesa. Achana na mkate, kila mwanaume atafute pesa. Safi sana, hongera sana Kajala. Maisha ya mtu ni yenye mwenyewe, wala mwingine hayamhusu. Safi sana, maisha ya mtu ni yeye mwenyewe, wala mwingine hayamhusu. Hivi aliomba kuhusu single raha? Hivi aliyosema kuishi single raha alijifikiria mara mbili kweli? Hivi aliyosema